Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa huenda Pius Mpenda akapata kibarua kigumu usiku wa tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023. Atapanda ulingoni pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam usiku wa Hassan Mwakinyo. Yeye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Jacob Maganga, bondia huyu kutoka kambi za Hassan Mwakinyo kule Tanga. Kwa taarifa ambazo zinasemekana kwenye kuongeza mapambano ambayo atamsindikiza Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa mabara, nazungumzia ubingwa wa IBA, ametajwa Pius Mpenda, lakini pia mpinzani wake ametajwa Jacob Maganga. Hawa ndio wanatarajia kupanda ulingoni kwenye mapambano ya utangulizi wenye usiku wa Hassan Mwakinyo, pambano ambalo litapigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Mpenda yeye anatoka na Cause Gang ya Mfaume Mfaume pale Mabibo, nazungumzia Dar es Salaam, lakini Maganga yeye anatoka Tanga. Kwa hiyo watakutana ulingoni ili kuona mambo yatakaje usiku huo wa kuweza kumsindikiza Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa na mkanda wa mabara wa IBA. Na Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni dhidi ya bondia Lighton Okwiri, bondia huyo kutoka pale Tanga. Sasa watu wakasema Pius Mpenda anaenda kupanda ulingoni kwenye pambano la utangulizi kwa Hassan Mwakinyo, wakati tunafahamu siku za hivi karibuni Pius Mpenda alikuwa anatamani sana kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, na akafika mbali zaidi akasema yuko radhi kuweka hata mkanda wake rehani ili aweze kucheza na Hassan Mwakinyo. Akawa amejigamba akasema kwamba ameziangalia rekodi zake, anaona wazi kwamba Hassan Mwakinyo atamuwin, lakini sasa watu wakawa na hoji, je, itakuwaje anaenda kupanda ulingoni kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo akiwa amepewa bondia mwingine ambaye alikuwa hana shauku naye kupanda ulingoni? Watu wakawa wamejaribu kuuliza swali kama hili kwenye comment mbalimbali ambazo walikuwa watu wanatiririka kwa ajili ya kutoa maoni kuhusiana na hili pambano, namna ambavyo linahusishwa. Masumbwi au boxing ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo Pius Mpenda licha ya kumtamani Hassan Mwakinyo ampata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya Jacob Maganga. Pambano litakuwa zuri, pambano litaenda vizuri, na hii ni biashara, lakini pia yeye pia anatakiwa apande ulingoni kuonesha rekodi yake inaenda vizuri. Kwa hiyo kibarua ambacho amekutana nacho dhidi ya Jacob Maganga kwake ni kibarua sahihi tu, ana kila sababu ya kuweza kupanda ulingoni ili aweze kuendelea kuitetea kara yake ya boxing. Kama ana hamu kabisa kuja kukutana na Hassan Mwakinyo na shauku hiyo ipo, na wadau waliweza kumshauri siku za nyuma wakasema kwamba aendelee kuikuza kuza rekodi yake ili aweze kupata vigezo vya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mapambano kama haya yanavyojitokeza kwa upande wake yanakuwa mazuri kwa sababu anaendelea kusogea endapo ataendelea kufanikiwa kupata matokeo mazuri ya ushindi. Lakini pia kwa Jacob Maganga naye ni moja kati ya pambano lake litakuwa zuri, pambano ambalo linaweza likampeleka kwa namna moja ama nyingine kwenye viwango kutokana na rekodi zake alizokuwa nazo mpaka hivi sasa. Jacob Maganga rekodi zake mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 32, wakati huo akiwa na rekodi ya kushinda 16, amepoteza 11, wakati huo akiwa ametoa sare mapambano matano. Yuko division ya super middle, anashika nafasi ya 301 kati ya mabondia 1431 kwa nchi ya Tanzania, anashika nafasi ya 5 kati ya mabondia 29. Mpaka hivi sasa amejikusanyia raundi 167. Yes. Kwa mwaka huu 2023 tayari ameshapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu. Kwa hiyo endapo atapanda ulingoni dhidi ya Pius Mpenda, kwa upande wa Jacob Maganga litakuwa pambano lake la 4, ambako pambano la kwanza mwaka huu 2023 lilikuwa Januari mosi, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Juma Misumari, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Baada ya hapo tukashuhudia Jacob Maganga akipanda ulingoni tena na Juma Misumari, ilikuwa Januari hiyo hiyo, lakini tarehe 28. Kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Mwaka 2023 pambano lake la tatu ambalo amepata nafasi ya kupanda ulingoni ni lile pambano ambalo alikutana na Alto Kienga, pambano ambalo lilipigwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Kwa hiyo endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Pius Mpenda, kwa upande wa Maganga linakuwa pambano la 4. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye ratio ya kuangalia tu michezo ambayo amepata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwenye hii mitatu ameshinda miwili, wakati huo akiwa amepoteza pambano moja, na pambano lake la mwisho dhidi ya Kienga anaonekana alipata na matokeo ya technical knockout. Kwa hiyo yuko vizuri wala hana shida.
kwa sababu ni bondia ana uzoefu. Kwa hiyo endapo pambano hili litakuwa lipo kweli kwa Jacob Maganga dhidi ya Pius Mpenda, kwa Pius Mpenda nadhani itakuwa ni challenge nzuri kwake ili mambo yaweze kuwa sawa. Japo siku za nyuma ilionekana kuna taarifa ikisambaa mtandaoni huenda Jacob Maganga akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Maono Ali hiyo tarehe 29 ya mwezi wa tatu. Lakini pia taarifa ambazo tumezipata zote zikiwa tetesi kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo, tunaambiwa kwamba atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Pius Mpenda. Hizi ni rekodi za Jacob Maganga. Tukiziangalia rekodi za Pius Mpenda wakati huu akiwa na kibarua kigumu cha kwenda kupepetana ulingoni dhidi ya Jacob Maganga, yeye mpaka hivi sasa Mwamba Mpenda anasimama kwenye jumla ya mapambano 8 ambayo amepata nafasi ya kupanda ulingoni mpaka hivi sasa. Rekodi yake na mbeba, ameshinda mapambano 7, amepoteza moja, wakati huu akiwa hana sare hata moja. Na kwa mwaka huu 2023 Pius Mpenda tayari amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano mawili, ambapo pambano la kwanza lilikuwa mwezi wa 5. Hapa alikutana na bondia Mautag El Mautark, pambano ambalo lilipigwa tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, na pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023 ni lile ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye usiku wa mfalme mfalme, nazungumzia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Simon Chita, bondia huyo kutoka pale Malawi. Kwa hiyo rekodi zake kwa uchache ndio hizo, ambapo kidunia Mpenda anashika nafasi ya 109 kati ya mabondia 1564 kwenye division ya middle. Wakati huo katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 38. Yes, huyo ndio Pius Mpenda. Sawa, hizi ndio rekodi ambazo nimekusogezea kati ya Jacob Maganga dhidi ya Pius Mpenda kwenye pambano la utangulizi ambalo watakuwa wanamsindikiza Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa mabara na mkanda wa IBA.
Piga four, piga four, piga four, piga four, piga four. Acha hizo. Noma.
Mpe hai, mpe hai mpinzani.